Moja, tumeona Nyalandu asikabidhiwe kadi peke yake. Tuna dada yetu anaitwa Lydia Lukuba kutoka kule, amkabidhi kama ishara ya kumkaribisha Chadema. People! Huyo anatoka UDP Taifa. Naomba sasa Mheshimiwa Mwenyekiti amkabidhi ndugu Nyalandu rasmi ya kujiunga, ambavyo ni katiba ya chama na miongozo ya chama. Naomba akabidhiwe skafu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo ndugu Nyalandu, ili sasa tumemuingiza rasmi na awe mpiganaji kwenye chama chetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa nafasi hii. Nitamkaribisha, naomba podium irudi wakati mwenyekiti anashuka. Mhandu mnanitia aibu. Yaani amechagua Mhandu kwa vigelegele hivi. Hebu tusikie kupanda. Zungumza na wana wa Mhandu, karibu sana.
People, peoples, naomba nisikie tena. Peoples. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Mheshimiwa Freeman Mbowe, Mheshimiwa Katibu Mkuu Vincent Mashinji, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Kanda Mheshimiwa Wenje Jembe Wenje, nilifanya naye kazi bungeni namjua vizuri. Mheshimiwa mjumbe wa kamati kuu Mheshimiwa sana Godbless Lema, waheshimiwa viongozi wote wa kanda mlioko hapa, kipekee sana Mheshimiwa mgombea udiwani huko uliko gerezani, sauti yangu ikusikie. Ndugu na waheshimiwa wanachama wa chama kipya, chama changu kipya pendwa Chadema, wananchi wote mliohudhuria hapa, wapendwa sana wanahabari mliokuja, wale mlio mbele na wale ambao mko nyuma, mabibi na mabwana, nitumie neno langu ninalolipenda sana, amani iwe nanyi. Nasimama mbele yenu leo, nasimama pia mbele ya Watanzania wote nikiwa nimeisubiri kwa shauku kubwa siku hii ya leo ili nipate fursa ya kujiunga na harakati za kupigania mageuzi ya kisiasa, mageuzi ya kijamii, mageuzi ya kiuchumi nchini kwetu Tanzania. Na nimeamua kwa kuzingatia maneno ya Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alipovitazama vyama vyote vya kisiasa, Nyerere alisema Chadema is fine. Na mimi ninayo shauku na ninayo furaha na ninayo heshima kukaribishwa rasmi kuwa mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema leo. Mheshimiwa Mwenyekiti na wapendwa wanachama wenzangu, nilijiondoa CCM mapema Oktoba 30 mwaka huu na kujiuzuru nafasi yangu ya ubunge wa Singida Kaskazini kwa tiketi ya CCM, ikiwa ni pamoja na kujivua nafasi zote za uongozi ndani ya chama changu cha zamani cha CCM, ikiwa ni pamoja na kujivua ujumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi, kwa kuwa katika miaka miwili ya uongozi wa awamu ya tano Nimeamini na kujiridhisha kuwa CCM imepoteza mwelekeo wake. Nimeamini na kufanya rejea, na rejea hiyo nimeifanya kwa ahadi za mwanachama wa CCM. Nilipokumbushwa maneno haya katika ahadi hizo, ahadi zilisema maneno yafuatayo: nitasema kweli daima na uongo kwangu mwiko. Naomba nirudie, nitasema kweli daima na uongo kwangu mwiko. Mheshimiwa Mwenyekiti na wapendwa wanachama wenzangu, katika majira na nyakati tulizo nazo tunazopitia kama taifa, na mimi nirejee maneno ya mtumishi fulani wa serikali aliposema, naogopa kusema uongo. Mabadiliko ya kisiasa ni lazima nchini Tanzania na wakati ni huu. Wakati nilipokuwa naondoka CCM, nililijulisha taifa azma yangu ya kutaka kujiunga na Chadema. Endapo wanachadema wataona vema na endapo wanachadema wataniruhusu niingie katika malango yao. Naomba niseme nimejawa na furaha, nimejawa na heshima, nimejawa na utayari kwamba naungana na chama hiki pendwa ili tutembee pamoja mkoa kwa mkoa, ili tutembee pamoja kanda hadi kanda, tutembee kijiji hadi kijiji, tuiambie Tanzania saa ya mabadiliko imefika. Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati naondoka CCM, hali kadhalika nililijulisha taifa azma yangu pendwa kwamba daima nitakuwa mwaminifu kwa nchi yangu ya Tanzania, na kwamba naungana na upinzani kwa sababu nina nia thabiti ya kupigania haki, na kwa kuwa sote tunajua imeandikwa tangu zamani kwamba haki huinua taifa, na kwa kuwa tukiungana kama taifa tunaweza kufanya mambo ambayo hawezi kufanya mtu mmoja mmoja. Wakati huo, kama mtakumbuka, nilisema Tanzania inahitaji katiba mpya, na kwamba nilisema nitaungana na wanaharakati wote tufanye rejea ya rasimu ya mabadiliko ya katiba iliyopendekezwa na tume ya Jaji Warioba. Mambo mengine, kuhakikisha katika katiba hiyo mpya kwamba kuna kuwepo na mgawanyo kamili wa madaraka katika mihimili mitatu ya utawala: bunge, serikali na mahakama. Na ninaamini kwamba katiba mpya ni sharti kuondoa miingiliano na kuweka ukomo wa madaraka ya wazi kwa kila muhimili wa dola, ili mwisho wa yote wenye madaraka kamili ya nchi wabaki kuwa wananchi wenyewe. Ndugu wana Mwanza na wanachadema wenzangu na wananchi wote ambao tumekusanyika jioni ya leo, nikiwa hapa kuomba kura za ndio kwa mgombea wa udiwani wa Chadema katika kata hii, naomba kulikumbusha taifa kuwa katika umoja wetu tutaishinda hofu, tutaushinda utengano, tutaimarisha demokrasia ya kweli hapa Tanzania. Na sasa saa imefika, na saa hiyo ndiyo hii, kwamba Watanzania tusinung'unike tena, kwamba Watanzania tusiwe na simanzi tena, kwamba Watanzania tusihuzunike tena, kwa kuwa Mungu wetu ameruhusu miongoni mwetu, na kwa kuwa wote mnaoyasikia maneno haya, kuamsha mashujaa watakaosimama kuitetea haki Tanzania. Hakika Mheshimiwa Mwenyekiti na wanachama wenzangu, saa imefika ambapo yeyote ajionaye mnyonge, narudia, yeyote ajionaye mnyonge na yeyote ajionaye dhaifu miongoni mwetu, naomba asimame, naomba akiri, naomba aseme mimi ni shujaa, naomba aseme Kwa kuwa saa ya mabadiliko inakuja. Naam, imefika. Saa imefika ambayo kwa mtu yeyote miongoni mwetu aliye maskini sasa namuomba asimame akiri, aseme mimi ni tajiri, kwa kuwa ndani yetu na kwa kuwa katika ukiri wetu tumepewa utayari wa kuiambia Tanzania, kuiambia nchi yetu pendwa, Mungu wako anamiliki. Tumepewa uwezo katika ukiri wetu wa kubadilisha mwelekeo wa nchi yetu na kuiambia Tanzania kwamba wewe ni nchi chini ya Mungu mmoja, lakini ameruhusu tajiri wa wingi wa mawazo mbadala, kila mmoja wetu asimame na asiogope. Kama vile Mungu alivyoruhusu sasa Chama cha Demokrasia na Maendeleo kisimame, ikiwa ni pamoja na vyama vingine vya upinzani kama chama elekezi cha Watanzania cha upinzani, bila kujali itikadi za dini zetu, bila kujali makabila tulionayo sisi sote, na bila kujali mapokeo ya itikadi za siasa zetu, tunapaswa kuungana kuleta mabadiliko mapya ya kiuchumi, ya kijamii na ya kisiasa. Nikakumbushwa, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa imeandikwa katika vitabu zamani, ni mizuri kama nini miguu ya waletao habari njema. Kwa Mwanza na kwa Tanzania na kwa wote waliosimama katika mkutano huu mkubwa, tunawatangazia uhuru kwa wale wasiojisikia huru kuongea. Tumekuja kuwatangazia wote walio wapole wa kunena, wanaoogopa kusema wasije kunyamaza tena, kwa kuwa sote tunaungana kukiri kwa mara nyingine tena, Tanzania bila CCM inawezekana. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nikiwa macho yangu yako wazi nirudie sentensi hii. Tunasimama hapa kukiri kwamba Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bila CCM inawezekana. Naomba nimalizie kuwaomba sisi sote tuungane pamoja na niungane na mwenyekiti wa kitaifa kuwaombea afya na maisha marefu wote wasiopenda mabadiliko. Naomba nirudie, ninaomba tuungane, wala usijali, kuwaombea afya njema, kuwaombea maisha marefu wale wote wasiopenda mabadiliko. Hali kadhalika wana CCM ambao wako tayari kwa mabadiliko kama Nyalandu wakaribie kwenye boti hii, na wale wengine ambao wataendelea kung'ang'ania hawataki mabadiliko, sala hiyo iwahusu, tuwaombee waishi maisha marefu, ili Mungu atakapoinua upinzani na kuibariki tena Tanzania wajionee wenyewe, ili hatimaye Tanzania itakapopata katiba mpya, wale waliokuwa hawaamini, wale waliokuwa wanaiogopa, wale waliokuwa na mashaka wajionee wenyewe wakiwa wazima. Wapinzani watakaposhika dola na kurejesha tena uhuru kamili wa bunge na kurejesha tena haki na demokrasia katika taifa hili, hao wote wajionee wenyewe. Naomba tuwaombee maisha marefu ili siku atakayoichagua Mungu, wapinzani Tanzania watakapokea Ikulu ya Tanzania, watakaporuhusu haki ya msingi ya watu kukusanyika, kufanya mikutano ya hadhara, kufanya mambo ya siasa, wakati huo CCM ikiwa chama cha upinzani. Ninaomba wale wote ambao wana mashaka na mabadiliko tuwaombee ili Mungu awaruhusu wajionee wenyewe. Na mwisho kabisa niwaombe kama nilivyoanza mwanzoni, nisimame tena miongoni mwenu nikiwa nimeachana kabisa na maslahi na heshima kwa mbunge, Niungane nanyi katika harakati za kuleta mabadiliko mapya ndani ya Chadema. Tutasimama pamoja, tutashinda pamoja, tutakwea katika mbio za kuwaunganisha Watanzania wote pamoja. Tutakuwa kitu kimoja, taifa moja, nchi yetu ya Tanzania chini ya Mungu mmoja. Ninaomba siku ya tarehe 26. Ninaomba siku ya tarehe 26 wote tunyoshe mikono yetu, vidole viwili vya ishara ya ushindi. Naomba nyuma nione hiyo mikono mliokaa kwenye jukwaa kuu. Tumwombee Misana kura zote za ndio, na mke wake shemeji yangu Rose atakaposimama hapa na kuomba zile kura, basi kila mtu ahakikishe tunatuma salamu Tanzania kwa kumfanya huyu baba